Lakini mwenyekiti amezungumza hapa, katibu tawala, katika zoezi la usimamizi na upatikanaji wa mapato ziko changamoto chache ambazo zinawakuta viongozi, hasa sisi kwenye chama tulikuwa tunapokea simu nyingi sana. Sasa hili ni waombe waheshimiwa madiwani, mapato yanapatikana kwenu na wasimamizi ndio watendaji wenu, na wanayetakiwa kulipa ni wananchi mnaowasimamia nyie. Inafika wakati mtu kwa kuwa anayo namba ya mwenyekiti wa CCM wa wilaya anampigia ili asilipe mapato. Na mimi nilimshauri mwenyekiti wangu nikamwambia, mwenyekiti, ukiendelea kuwatetea hawa bila kulipa mapato na halmashauri yetu inakosa mapato, halmashauri ikikosa mapato, maendeleo ya wananchi hayatapatikana, hospitali hazitapata dawa, shule hazitajengwa na hata zahanati pia hazitajengwa. Na sisi Chama cha Mapinduzi tunasema kwenye kikao hiki tuko tayari kuhakikisha tunasimamia upatikanaji wa mapato uendelee kufanyika kwenye maeneo yetu. Unapopiga simu kwamba naomba nisaidiwe, jibu ni moja tu kama alivyosema Dasi, na sisi tumeungana naye, jibu ni moja tu, lipa kwanza, utajitetea baadaye. Lipa kwanza, utajitetea baadaye. Usipolipa, kwa kuwa wewe unafahamiana na mimi na mimi hapana, siwezi nikamwambia mkurugenzi bwana, mwache yule aende. Nitoe tu mfano hai, ilitokea tu kiongozi mwenzangu ametoka kwenye wilaya kule, anakimbia kimbiavyo, akafika Ikungi akanaswa, akaniambia bwana, nipe namba ya katibu tawala nimpigie anisaidie. Na mimi kabla sijampa namba nikampigia katibu tawala, nikamwambia kaka, kuna msala kule, msala ukoje? Una moja mbili tatu. Tukakubaliana alipe kwanza, alafu tutamsaidia kumtetea baadaye, na tulifanya hivyo. Si tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo na sisi tuwe mfano, ikitokea jambo tetea maslahi ya halmashauri yako, alafu baadaye msaidie ili maisha mengine yafanyeje, yaendelee, siku nyingine asirudie. Tusipigiane simu ambazo zinakwamisha maendeleo ya halmashauri. Tupigiane simu pale ambapo naona kuna kitu kinaenda ndivyo sivyo, kinakwenda kuidumiza halmashauri, tutashauriana nini cha kufanya. Mwenyekiti wa halmashauri, mimi kijana wako nisiwe msemaji sana, lakini niendelee kuungana na wewe katika kutimiza majukumu yote ya kila siku ya chama na serikali katika wilaya yetu ya Ikungi. Majina yangu mimi ninaitwa Shabani Mhimbani, ndiye katibu wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ikungi, lakini kwa sasa niko kwa niaba ya Daktari Mika Tano Likapakapa, mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Ikungi. Asanteni na Mungu awabariki.